Afisa ufuatiliaji na mafunzo wa shirika la Sazani Trust Safia Mkubwa Abdallah akizungumza katika ziara ya mafunzo kwa vitendo aliyopatiwa walimu wa skuli ya Potoa na Kisiwandui, amesema ni vyema walimu kujifunza kwa vitendo ili wawafikishie wanafunzi elimu hiyo kwa weledi.
Kuna haja kubwa ya vyuo ambavyo vinafundisha hawa walimu kuweza kuwatoa nje sasa walimu kwenda kuona sasa kwa vitendo katika maeneo ambayo wamejikita au taaluma ambazo wanawapa wakiwa darasani. Hii itasaidia kwa kiasi kikubwa sasa kuona uhalisia.
Katika ziara hiyo walimu hao wamefanya usafi wa mazingira katika eneo la Chwaka na kujifunza kilimo cha kisasa Makunduchi wilaya ya Kusini Unguja, pamoja na kutembelea eneo la kihistoria Bungi kwa Bihole, ambapo amelishukuru shirika hilo na kuahidi kuwafundisha vyema wanafunzi ili waweze kujiajiri wenyewe baada ya masomo.
Kwa sio upande wa walimu ni vizuri sana kuweza kujifunza ili tukaweze kuwapelekea elimu hii watoto wetu, ili wasiwe siku zote wanajenga imani kwamba akimaliza shule labda ataajiriwa na serikali tu, lakini vile vile anaweza kujiajiri mwenyewe kama walivyofanya hawa watu hapa.
Kuna umuhimu mkubwa sana wa kutunza mazingira bahari, kwa sababu bahari ndio tunasema kwamba ndio shamba ambalo tunavuna rasilimali samaki, tunavuna rasilimali kuna mwani.
Nao wakazi wa Chwaka wameziomba jumuiya na mashirika mengine kuiga mfano wa shirika hilo kwa kuifikia jamii na kuiomba serikali kushirikiana na taasisi nyingine ili kuwawezesha kuyalinda mazingira ya fukwe.
Bila mazingira hata afya ya mwanadamu inakuwa kidogo inakuwa na dhaifu, lakini unapokuwa na mazingira yako wewe mwenyewe ya mji, unaona, basi pia ile afya ya binadamu inaimarika.
Waswahili wamesema raha ya ngoma uingie ucheze, na nikaamua kujumuika na jumuiya hii katika suala hili la usafi, kwa sababu usafi si suala la jumuiya peke yake. Nikiripoti kutoka hapa Chwaka, wilaya ya Kati, mimi ni Nasra Hadhir wa ZBC.